Our study topic is water therapy or hydrotherapy. Hydro is same as water. Yeah. Hydro is same as water. And if I may ask, how many types of hydrotherapy that we have, treatment, hydrotherapy treatment that we know, water treatment that we know? Anyone? So we don't know. Okay. It's good I know that I'm dealing with new students. They're just new in this study. So at least I know what to do. So we have some water treatment that we have. One is Sitz bath, Sitz, S-I-T-Z. Yeah, S-I-T-Z. We have that one. We have hot foot bath. Hot foot bath. We have hot compress. We have hot compress. We have cold compress. Cold compress. We have fomentation, not fermentation, but it's fomentation. F-O, not F-E. Fomentation. Yeah, we have contrast bath. And we have many others. We'll go and study them and you include them there when we'll be studying. So today we'll go to do a practical of hot foot bath. You're going to do a practical of hot foot bath. So I'll tell us what's supposed to be done in hot foot bath. Then we have one volunteer already, who is Kevin. Then for a lady, I think someone will just volunteer that we do that hot foot bath together. You know, when you do practical, it's easier. You get what's supposed to be done. It's not like when you are being explained. You know, when someone explains to you something, for example, I know where Makutano is. Then you don't know where Makutano is. When I explain to you, I feel like, okay, I'll be explaining and I know how I will go, but you will be, it will be like something difficult for you. But when you do practicals, it becomes easier. So, purpose to volunteer so that we can do hot foot bath. Yeah. When one is feeling unwell, yeah. So we have hot foot bath. And hot foot bath involves soaking the feet and ankles in hot water for 15 to 20 minutes. You soak your feet and you make sure your ankle is inside the water. Do you know where our ankle is? Someone, okay, let us touch our ankles. Yeah, I can be saying ankles then, yeah. It's very possible that there's someone here who don't know where ankle is. You may know, but you may even have forgotten, yeah. So our ankle and feet should be soaked in water when we do hydrotherapy. Then we have benefits of doing hydrotherapy for our body. And the benefits are it improves circulation, blood flow. It improves circulation, that's blood flow. It reduces congestion. Yeah. Maybe find someone, maybe a chest, have some congestion in your chest. So it will help you. Hot foot bath will help you. It's not that when we are using, maybe you are soaking our feet in water, it will only be beneficial for our feet. No, it's going to be beneficial for the whole body. Yeah. Then it promotes relaxation and sleep. After doing hot foot bath, for someone who is maybe you lack sleep, when you do hot foot bath, you find that, because when you are doing hot foot bath, you will have to sweat. And when you sweat, after sweating, you will go and bath. Then after that, you go and sleep. So it will help you to have a sound sleep. Then it reduces fever, headache, and migraine. It reduces fever, headache, migraine. Yeah. Then it eases menstrual cramps or fatigue. For the ladies, when you wanaogopa cayenne, you can do hot foot bath. Yeah. Cayenne is a remedy, yes, but when you fear using cayenne, there's a simple one for you. Others fear cayenne because sijui, is, I don't know, it's so, sijui ni kali ama inawasha ama, I don't understand, but most people fear cayenne. Yeah. So you can use, yes, ni kali. Oh, okay. Cayenne.
Cayenne ni pilipili hiyo imesiagwa. Yeah, hiyo ndio cayenne, pilipili tu hiyo imesiagwa hiyo. Hiyo ndio cayenne. Yeah, so it's that one. So it eases menstrual cramps and fatigue. Then when doing hot foot bath, there are some things that we need. Let us begin, because in missions, you'll go there, then you'll find Elizabeth is not there, maybe someone else not there, and you are there alone and you're supposed to do that. So take note. You'll be there supposed to help a patient. Usiseme ati sahi mimi sishiki juu nani atakuwa. Unaweza fika hapo huyo nani hayuko, or you go to visitation, then you find someone sick, you're supposed to treat that person. Then you are like, hey, I wish mtu fulani angekuwa hapo, useme, let us go, we'll come next time. No. Yeah, let us know these things when we go, we help people, because this is part of medical missionary. Yeah. So what we need, it's basin or bucket. If you don't have a basin, you use a bucket. Yeah, ndoo, besheni ama ndoo. Yeah. We need hot water. Hot water. Yeah. We need also cold water. We need cold towel. Yeah. Just a small, small towel. Yeah, they are here. Small towel, which is cold. Si ile kubwa, kale face towel. Those who in high school were in the list, ama sijui ilikuwa girls school peke yake, walikuwa wanasema ukuwe na face towel. Yes. Kulikuwa na, okay, for those who went for boarding school, maybe girls school, I don't know if boys school they had those. There was face towel, yeah, this one. It's here. This face towel. Yeah. For the ladies, they understand much because they know that when you are bathing, you are not supposed to wash your face, what you are using to wash your body. Yeah. So for the ladies, we understand this. Yeah. Then we have a blanket. We may have two or one. It depends with the person. Kuna watu wengine ni wanene. Yeah, ni wanene and we need to cover them. So when we use one blanket, haitakuwa enough for them. So we need to have two. Yeah, like ukipata mtu kama ni mnene hivyo, you can use that. Lakini kwa mtu kama mimi, one is just enough. Yeah. Yes. Yeah, blankets like this one. Because yeah, you will expect hii itoshe mtu. Kama nani hata yuko hapa. Yeah, there's some people who are wanono sana. Yeah. Then chair for the person to sit. You need to have a chair, a comfortable chair for that person to sit. Remember, this person is sick. So this person needs to be comfortable. When you are treating him or her, needs to be comfortable. Then there's a rule in medical missionary in treatment. It's gender, same gender treatment. Yeah, I only do treatment to ladies. Then for a man, you do treatment to another man. For a lady, you do treatment to another ladies. Kwa wenye wako na wapoa, that's not your husband unless it's your husband. Usikuwe mgonjwa then natafuta mpoa wako akutibu. Yes, unless it's your husband. If not, it's lady to lady, gent to gent. Unless you are giving out cayenne, maybe these drinks, yeah, hizi moringa, it's allowed because hiyo unaweka kwa kikombe, then you give. But hii ya kuanza kufunikana, sijui weka mguu, unashika mguu, you need to wipe the legs. No. Same gender treatment. Are we together? Yeah, take note of that. So then we have precautions in hot foot bath. We have precautions also. So when you meet a sick person, I think you usually ask for where they are suffering and other details. So in those details, it will help you to know if this person or this patient will be treated using hot foot bath or not. So the precautions, we are not supposed to, it's not recommended for people with diabetes. Yeah. If someone is suffering from diabetes, don't try hot foot bath unless you want to kill that person. Yes, don't try. Then vascular diseases. Yeah. If someone has an open wound or skin infection on the feet, don't try hot foot bath. Yeah, you are worsening the situation of this person. You'll be treating another disease, bringing another disease. So it's better that you live just for her to suffer with that one disease. Yeah. So those are the precautions. Yeah. Then after treatment, make sure you offer water to this person so that this person may be hydrated. Because you have used water, this person have sweat. See, tunatoanga hiyo sweat inatoka na Ni one way of losing water kwa mwili. Yeah. So we need to give this person water so that it can be hydrated. Yeah. So I think I'll just be, I'll do this. We are going to do practical first for hot foot bath, ndio tuendelee, because nikiendelea nifike mwisho then tutakuwa tumesahau ya kwanza. So it's better we just study, then we do practical, we finish that part as we continue. Yeah. So I'd like us to start with hot foot bath. We are going to start with hot foot bath, and we have already Kevin. Then a lady who will volunteer. Akue patient, yani yeye ndiye akue mgonjwa, tunamtibu. Anyone who is well. Kukua kama sample, yani utumike kama sample or specimen. Anyone who is, yes, Faustin, thank you. So will help me to have two seats here. Yeah. Amanda. Okay. So for the two people, it's coming. Then we do that. Yeah. And who will help us to do the treatment? Luxury atanisaidia hapa kwa Faustin. Then for Kevin, sitaki mtu amezoea kufanya hizi vitu. I want a new person who is learning. I want us to learn. Kwa watu wenye wameenda mission siwataki hapa. Nataka watu wajaienda mission. So Sarah utasaidiana na Faustin atakuwa yeye anakaa kama patient, then Sarah anafanya treatment, saidiana na Luxury. Though Luxury ameenda mission. Esnas, okay, Esnas will help. Thank you. For the gents. Yes, for the gents. Vini, naona amekuangalia sana, so you'll help us. Yes, you'll help us. Okay, you can be coming. Please stop this. Posting. Chair. Okay, Sarah and Esnas can come. Vini. Yes. So we'll have cold water. We'll have cold water in the buckets. Ile kidogo tu, maji baridi kidogo. Ni moto.
Msaidizi wangu.
Kidogo tu hapo na. Hebu ongeza, ongeza. Okay, I forgot to tell you something. We need to have a thermometer, of which we don't have thermometer, so we improvise. And when we improvise, we use our elbow. You need to test the water before hiyo mguu ya mgonjwa iingie ndani. Usiweke maji mchome. So you test na hapa hivi uone kama hiyo maji mguu inaweza ingia ndani. So we start with low temperature as we increase the temperature. So ile ya kwanza inakuwa haikuwa ile like ni yenye anaweza sustain, so tunaendelea kuongeza temperature polepole. Then for any case, for example, there are some people whose conditions are worse. Kuna mtu unaweza mfanyia hiyo uongeze, but her sweat, this person needs to sweat. So kama sweat totally, then cayenne comes in. Unaweka cayenne kwa hiyo maji. Huyu mtu lazima sweat so that itakuwa sasa umemsaidia. So if hiyo imekataa kabisa, you have tried your best na umeona imekataa, unaongeza cayenne kwa hiyo maji so that a sweat. Make sure this person ame sweat. Kama haja sweat, you have done nothing. Yeah, it's better ungeacha. So make sure as you're going to do that treatment, make sure. Yeah. So I think we can. Then another reason for having two blankets, si unaona hii blanket ni ndogo na inafaa kucover hiyo nini yote mpaka hii bucket. So that's why tunafaa kuwa na two blankets. Juu moja pia inakaa kadogo. Inafaa icover yote ndio hiyo joto iingie vizuri. Acha niletee kama.
So first thing before uanze anything, unaomba sawa. Umetusikia? Before anze anything, wanaomba. So ataenda kuomba and then tuanze hiyo. Maji imeshakuwa. As long as haiwezi kuchoma hapa. Unanipata? Inakuwa tu ni joto tu kidogo, isikuwe warm, warm si hot, lakini si sana. Kama haiwezi choma hapa, haiwezi choma pia. Unanipata? So hapa ni atmosphere.
We thank you so much, our Father and our God.
Father, even as we want to begin the therapy for your child, you understand the body, you understand the heart, you understand the physiology of the body. May you who understands intervene and help this one be effective. It is my prayer in Jesus' name. Amen.
Nataka kuonyesha kitu moja. Nataka kuweka hapa ikae for 3 minutes. Niambie kama ni moto, sawa? Yeye ni because ni the first time atafeel hivyo. Sawa? Atafeel hivyo na tuta reduce kidogo ndio mgonjwa amesema. Umenipata? Nataka kuonyesha one thing. Niambie temperature yako na ya mguu, what is the difference? Mnaona? So if this one can bear the temperature, umenipata? Si ati jeshi hata ukuje uweke for 5 minutes. Hii maji hata kwanza si hot. Sawa? But because ni the first time temperature ya mguu yake haijazoea, ata feel vile amefeel. That's the first reaction. Sasa vile tunaendelea hivi inaendelea kulose nguvu. Hiyo temperature ndio inafaa kuwa nayo so that we see the effects hapa juu. Sawa? So because alisema tutaongeza baridi kidogo. Ama I need someone to come and test. I need someone to come and test. Alex, I also need a lady. Akuje tu. Phoebe, you can come, unaweza toa nini yako, ukuje mtuambie. Hata si moto. But because ni the first time miguu yake haijazoea, umenipata? Yeah, that's why kunakuwa na hiyo reaction.
Okay. So it's supposed to take 15 to 20 minutes. 15 to 20 minutes.
So umepata? So mgonjwa ata feel the heat. Ata feel the heat.
Mgonjwa naye atafanya hivyo, but yeah.
Umenipata? And don't doubt. Then another thing, utafunga hapa to ensure that that steam, umenipata? Ile steam haitoki so that ikuwe direct na mwili yake. Umenipata? Yeah, that's why it's supposed to be hot. Tunafanya hivi because blanketi ni ndogo, yani mrefu.
Pesa yenyewe
Ndio. No, ni kubwa, so utaweka tu side. Utaweka tu side.
Unawekea maji moto.
Ah, maji baridi. Ndio hiyo. Kidogo unamwagia.
So kuna kitu kingine nataka kusema hapa. Si unaona tunaongeza maji. Umenipata? Tunaongeza maji hot because ni hot foot bath.
Unanipata? Ile maji unaongeza is either atoe miguu ndani ama uweke mkono yako ndani ya hiyo maji hivi, then umwage maji direct ndani ya hiyo maji ingine. Umenipata? Because unaweza kuwa unamwaga hiyo maji ikiwa hot imchome miguu, so it's better atoe. The best one ni ya kutoa. Umenipata? Then unaongeza, una feel the temperature, ndio anarudisha ndani. Sawa? Thank you. So ongeza
Yeah, pia kwa hiyo ya kuongeza maji, yeah, it's better wewe uweke mkono yako ndani kushinda yeye atoe. Juu akishatoa hiyo mguu utaona kuna baridi itamuingia, so akienda kurudisha kwa hiyo maji umeongeza moto, itakuwa moto kabisa, hataweka tena. So it's better mguu yake ibaki hapo ndani, then it's you upime hiyo temperature na mkono yako, utakuwa unamsaidia. Juu akitoa kurudisha, juu kumbuka unaongeza temperature, itakuwa ngumu kurudi. Then also you time, ukimwacha akae for long, kumbuka huyo mtu anafaa kusweat, so unaweza fanya huyo mtu hata afaint juu amekaa sana hapo. So you need also to time, be a good time keeper.
you can test na maji. Ikipoa unasema. Sawa? Sema kwa mkono yako juu. Rudisha mkono juu. Sawa. Maji ndio. Atoe mkono, atoe mguu. Ainue mkono, ainue miguu juu. Inua miguu juu kabisa. Toka ndani ya maji. Unasikia nilikuwa nasema sawa. Unasikia vile inachoma. So weka miguu juu ndani. Hapo sawa. Kitu kingine ni mgonjwa akuwe faithful. Maji ikipoa sema. If you want, kama unataka kusema. Huyu ndiye anaogopa itakuwa moto sana, anaweza kosa kusema. So ni wewe una test. Umenipata? Then kama hiyo maji imekuwa kidogo, unaingisha mkono ndani, then unafanya fanya. You want to increase the temperature. Itakuwa moto kidogo. Haiwezi mchoma mguu, but utakuwa unamsaidia, sawa? Aliyeko kidogo.
Then ukishamaliza kumtibu mgonjwa, akitoa miguu, unafaa kuwa na kitambaa unampanguza miguu, na asitoe hiyo miguu akanyage chini. Kuwe na kitu hapo yenye anakanyaga. So unampanguza mguu after treatment, unampanguza vizuri na anakanyaga kama ni slippers ama anything, but asikanyage chini. Sawa sawa? Make sure hajakanyaga chini, unampanguza vizuri, akanyage kama ni slippers or anything around, but asikanyage chini.
So hiyo ndio foot bath. Mwalimu ataingia next, aingia contrast. Nataka tuende haraka haraka. Unaona vile tunafanya hii? Hii ni hot, si ndio? Contrast unafanya kwa hot 5 minutes, kwa cold 3 minutes. Umenipata? Contrast you unatumia hot and cold. So kwa moto 5 minutes, kwa baridi how many minutes? 2 minutes. Na hiyo inakaa advisable kwa watu wenye mtu mwenye ni mzee hai sustain temperature yote. It is advisable atumie contrast. Umenipata? Mtu mwenye ni mzee, but mtu mwenye damu yake ni sawa kama hawa atumie hot itakuwa sawa. Niko na swali to the class. Hii unafanyia mtu mwenye ako na shida gani? Acha nione mikono. Mtu mwenye ako na shida gani? Like, yeah. Mwalimu alitufunza. Yes, sir, Esma. Headache, Fever, mwingine? Mwingine? Yes. Hata wasichana mtaki kusema ni grams ama ni grams? Wasichana mko hapa?
Ukisema cramps hiyo ni general, unasema menstrual cramps.
Bas. Umesikia hiyo?
Kuna muscle cramps, kuna hizo mavitu zingine.
Sasa ile yenye tunajua hiyo sasa. Kama huwezi pata cayenne, unatafuta rafiki yako na nimeachia. Anyway, continue learning.
Hope you are learning. Naona tu mko hapa nimewamark. One day mtu anaweza kuwa ako na shida, maybe headache. Nitakuita tu nikwambie nafanyia mtu fulani treatment. I don't expect you to say I don't know. Yeah.
So hii pia inasaidia mtu mwenye ako na malaria. Umetupata? Mwenye ako na malaria pia unaweza ukameza. So hii pia inasaidia mtu mwenye ako na then another thing, sijui kama mwalimu alisema ni mwenye ako na malaria inafanyika, ina accelerate the rate of blood flow in your body.
Unapata? The main reaction inafanyika itamsaidia.
Ikifanya hivyo through the sweating yenye mtu ana sweat, ina open the pores. Kama kuna white blood cells zenye zilikuwanga zimekuwa worn out, umenipata? Na maybe zimefunika the pores, zinakuwa released, yani hiyo ni waste inatolewa, then sasa mpya zinakuwa activated. Umenipata? Through that rate of hiyo acceleration of the rate of blood flow in the body ika accelerated, more white blood cells zinakaa generated kwa mwili. Na kazi ya white blood cells fight diseases. So itamsaidia kufanya nini? Kurecover. Umenipata? Hao wagonjwa wetu ni kama wanahitaji cayenne, tuongeze cayenne kwa hiyo maji so that they sweat. So that they sweat. Anafaa kutoka hapa anamwagika maji. Umenipata? Anamwagika maji. Immediately anaenda kwa bafu. Anaoga. Mbona aende kwa bafu? Zile waste zenye zilikuwa zimetolewa, ukiziacha tena zitarudi ndani. So aenda aoshe mwili so that ile waste itolewe, I feel the freshness. Na ukifanya jioni before ulale, utalala the following day utasema testimony. The night will never be the same. Amen. Utalala vizuri sana.
Excuse me, teacher. Anafaa aoge na maji baridi ama moto? Toa hiyo uchafu.
Anaweza tumia hii maji anatumia so yenye iko lukewarm.
Au lukewarm.
Yeah. Kuoga tu ni kutoa uchafu. Hiyo ndio maana.
And then you also communicate with the patient. Sio unatibu tu mtu na umenyamaza tu. Kuna yule anaweza kuwa anaugua na ameogopa kusema juu anaona unamtibu. You know, kuna ile trust. Hiyo tunakuwa na ile trust. Na mtu anaweza trust mpaka hii unamchoma lakini anaona tu kama amesema ni hivi ni hivi. So communicate, akwambia kama anaugua ama ako sawa ama iko aje, so that umsaidie. Kuna wenye huwa wasemi, ananyamaza hata kusema daktari ananitibu na kumbe huwa unamchoma. You communicate.
Niko na swali tena to the class. Naona tunaweka tunatumia face towel na maji baridi. Yes, mtu ainue mkono aonekane kwa TV leo. Yes, kuna Chief Mugathi hapa. Atatuambia mbona.
So umejua vile hii process ina take place, kwani ndio hizo active cells zianze vile ulikuwa umesema kama hiyo white blood cells zianze kugenerate mpaka kufunika hapo hivi.
Thank you. Mwingine. Yes.
Unaweka kwa kichwa, inasaidia kucool kichwa. Na ikicool hiyo kichwa, haifai temperature ikuwe mingi sana kwa kichwa juu you can easily faint. So ina reduce temperature kwa brain.
Yeah, so vile amesema hivyo, niko na Alphonse pia. Alphonse
Maybe to regulate temperature.
to regulate the temperature. Wamesema the same thing wote, but it depends on the term you are using. Umenipata?
The main point as to why tuna cool from the head, every temperature yenye inakaa release kutoka huko kwa miguu yote inakuwa sent to the head. Umenipata? So ndio isimuumize sana, yenye inaweza kuwa body is good you cool it akiendelea kupokea the treatment. Umenipata? Umenipata kweli? Thank you. So ndio maana tunatumia cold water up. So to cool the temperature. Time, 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 time. Unajua hawa ndio wanatuongoza. Umechukua many minutes?
20. Sahii nimetumia 20, nilianza na 5. Nilianza na 5.
Sawa, ukiona bado hakujakuwa na change, you can increase the time. Sasa kama hapa penye mtu hajasweat unafaa kuleta cayenne. Hata cayenne within 10 minutes kutakuwa na change because cayenne is a very powerful remedy. Umenipata? Pilipili ndio ile unakuwa nayo tu hapo kweli, it's a very powerful remedy. So unaongeza kwa hiyo maji so that you increase it in everything that you do.
Sasa kama huyo anaitwa Cayenne. Cayenne.
Unafaa kuwekewa cayenne lakini hajakuja na so anyone mwenye ako na swali, mwalimu akichukulia kutoka hapo basi. I think ilikuwa demonstration, kila mtu ameona. Anyone with any question anaweza uliza au ako na mgonjwa mwingine.
Question? Yes.
Mwenye amependa anaweza fanyiwa hiyo pia.
Swali kwa darasa, mwenye amefaint anaweza fanyiwa hivi?
I think
Why? Lazima with a reason. Eh? Yes.
Pia niko na swali.
Uko na swali? Oh.
The process napata patient ametulia. Sasa ukipata yule ako mobile anasumbua, unafanya
Mwenye ako?
mobile hiyo anasumbua.
Mobile. Ukipata patient anasumbua unafanya aje? Hiyo ni swali lingine. Swali lingine? Okay, tuanze na ya huyo ya chief. Nani ako na jibu? Mtu amefaint anaweza fanyiwa hii? Daktari?
Haifanyiwa hot. Kwanza mtu amefaint tunatumianga cold water kuweka kwa kichwa. So ukikuja kufanya hivi hot unamuumiza that patient. So you cannot do kwa mtu mwenye amefaint hot foot bath.
Thank you. Mwingine?
na ukiongea uongea na sauti kama yangu so that usikike kwa TV. Amen.
Also tumesema hii ukitreat mgonjwa kutumia hot foot bath una control your heat ndio na kuangalia time pia ndio prevent asifaint. So kumaanisha akifaint hii na disqualify kumfanyia hii because you are preventing asifaint, akisha faint huwezi mfanyia hii tena. Sawa sawa. Yeah. Swali ya Alphonse hapo nyuma. Ukipata mgonjwa wako mobile unafanya aje? Yes.
Wanasumbua. So kama hataki unaachana naye. Kuliko mkosane na yeye unaachana naye. Juanzi mtu akisumbua sasa ina reflect hataki matibabu.
Mwingine? Mgonjwa akisumbua unafanya aje? Unaachana naye.
Mdosi alimfundisha.
Unaweza mprovoke. Alafu pia Mgonjwa kusumbua, maybe ako na certain infection kwa mwili na ina overreact na hiyo temperature yake, so pia you need to check. Ndio maana mwalimu alisema unamuulizia ako na maybe ako na previous kitu yenye alikuanga nayo kwa mwili, so ukiweka hiyo maji moto inaweza react na mwili yake, so pia you check on the patient venye ana react, inaweza kuwa anasumbua juu reaction imekuwa mingi kwa mwili, so unaweza discard hot foot bath, you look for another option ya kutreat.
Yeah. Thank you. Ni hivyo tu, kama mgonjwa unaongea unaona kama hii imesumbua, kuna another option ya kutibu. Si tu ni moja ina treat hizo, so unaweza angalia option nyingine yenye iko favorable na yeye. Juu unaweza pia force, si unajua this one si kama sindano na force mtoto unamshika, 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 unamdunga. No, unaweza force, kumbe mwili yenyewe imekataa, and through that forcing you are killing this person. So look for an alternative yenye inaweza treat the same disease yenye ako nayo apart from hot foot bath. Sawa sawa. Lakini usimwache tu hivyo completely. Yeah, you look for a way inaweza msaidia juu you are there to treat that person to be well. So I think you have learned, mtu yoyote siku ingine ukiitwa, be ready to do this. Yeah. Si ati naomba tukiwa wagonjwa, but sometimes unaona tu ugonjwa inakuja tu yenyewe. Sasa yeah.
Hiyo joto imekuwa mingi, so ataenda nje apigwe na fresh air, alafu ndio arudi.
Okay. So I think we are done with this. Kama kuna swali nyingine hatujajibu. Mtu kuna swali au feedback?
Naongeza kitu.
Yes.
I also want to add something. Hiyo swali yenye nimeuliza, mtu akisumbua, first thing kwa preparation ya patient, make the patient ajue hakuji kustarehe hapa mbele. Yaani si sweet process, ni uchungu, so that before accept, ajua na accept for what, sawa. Mwambie maji itakuwa moto, juu tunasema ni hot, sawa. Before accept, accept kwanza ndio uendelee. Akisumbua sana na alikuwa amesha accept, akisumbua sana unamwacha, unatumia another method. Ukijaribu kumweleza understand kama vile tulifanya Kevin hapa, well and good. It's good you listen to your patient. Very important. Usifanye kitu hataki. Asante.
Thank you. Yeah. Ingine pia kuongezea kwa hydrotherapy before to move kwa ingine. Okay, thank you. So we are going to fomentation. Fomentation, si fermentation, fomentation. We are going to fomentation. These are local applications of moist heat to the body using hot and wet towel ama hiyo compress. Yeah. Hiyo ni fomentation. Purpose ya fomentation, it relieves pain, improves blood circulation, reduces congestion in lungs, supports the immune system. Am I too fast? Yeah, it supports the immune system during illness like colds and flu. Yeah. So those are benefits of why do we use fomentation. Inasaidia kwa relieve pain and those other things. Then what we need to do fomentation. Yeah, yenye tunafaa tutumie to do fomentation. Here we are seeing we are using blankets and other things. Let's see in fomentation, do we also use blankets or what? So material needed to do fomentation. You may have 2 or 3 large towels, 2 or 3 large towels. Then one heavy towel. Yeah. Kuna towel, tukiangalia towels, kuna zenye ni heavy, kuna zenye ni light. Kama inaonyesha, yeah. Kuna hii na hii. Si umeona nini? Sijui kama mnaweza shika like as kuna hii ni light na kuna hii inakaa heavy. Yeah, hii inakaa heavy. So unakuwa na heavy, yeah, one heavy, alafu hizi zingine zinakuwa tu maybe kama hii, yeah, but they are towels. Then hot water, hot water, and this hot water haifai ikuwe ile yenye inachemka, yani unachota kwa sufuria ama kwa ikuwa umechemsha tu umeweka. For example, watu tunakuserve maji kwa Kwa flask inakuwa hot. So ikuwa hot water, but ikuwe yenye iko na hiyo process ya kuboil. Yeah. Si unachota direct yenye iko ina boil, but ikuwe ni hot. Then a basin ama pot, inakuanga na pot ama basin. This to hold water. Kuna venye tukifanya hiyo treatment, maji tuna squeeze maji. So hiyo basin iko hapo ku hold hiyo water, tutakuwa tuna squeeze, ama kama uko na pot. Kuna some people hawana basin wako na pot, na wenye hawana pot wako na basin. Yeah. Then tongs or gloves, of which hapa hivi most of the time we usually improvise. And nitaonyesha venye watu tunafanya to avoid that. And these gloves, we are supposed to use them to prevent hiyo maji kuchome ama hiyo moto kuchome, because we are using hot water, so it can easily burn you. So we need to have gloves, of which most of the time kuna venye tuna improvise juu hatuna hizo gloves. Yeah. Then cold towel na thermometer. Pia hapa kwa thermometer, si tumejua venye tuna improvise thermometer. Yeah. So hapa hivi I think we'll not do, I'll just show, some people will come help me, but hatutafanya ile exact practical. Aya, common areas to apply fomentation. Common areas to apply fomentation. Chest. Chest is for cold, pneumonia and cough. Kwa chest, ukifanya kwa chest, maybe mtu ako na cold ama ako na pneumonia ama ako na cough, ndio unafanya fomentation kwa chest. Then abdomen, for cramps or also indigestion. When ukifanya fomentation kwa abdomen is for yeah, menstrual cramps and indigestion. I hope unajua penye abdomen iko. Aya, tuna joints. You can do joints for arthritis or pain. Joints. Then at the back for muscle pain pia unafanya kwa mgongo. Kama mtu ako na muscle pain, unafanya fomentation kwa mgongo. Then headache. Kama mtu ako na headache, unamfanyia fomentation. Yeah, in a mild form. Hii ya headache unafanya in a mild form, haufanyi kama the other one. Yeah, in a mild form. So here I think we know the things that we need in doing. Then kuna also watu wanafaa ku, and kwa hizi vitu za fomentation and hot foot bath, mostly people who are not supposed to be treated using it ni wale wako na diabetes. I think we'll do research tuone mbona watu wako na diabetes hawafanyiwi hot foot bath and fomentation. Yeah. Then it's not applied to broken skin and open wounds or areas with poor sensation. Yeah. Then you use kwa watu wako na heart disease, watoto na elderly people, we use it cautiously, like ufanye the way unafanyia watu wengine. Yeah, for those people you need to be more keen kuwafanyia hii fomentation. Yeah. So I'll just ask some people to come. Watu wangapi? One, two people. Two people to come. Any. Hatufanyi hii, hatufanyi practical like here mtu anakuja tunamfanyia. Hii tunaonyesha how we are supposed to apply it. Okay, let me start kwanza. Hao watu wawili wakikuja kuja. Tumesema we need to have towels. Moja ikuwe nzito, alafu hizi zingine zikuwe 2 ama 3, but mostly 2 works. 2. So hiyo towel ya kwanza, see, this is a sick person, hiyo patient, si ndio? Hii towel ya kwanza nitamwekea, for example, unafanya chest ama back ama hizo, kwa hizo areas tume mention hapo hivyo, unaweka, unamwekea kwa hiyo area. Unaona? Yeah, unaweka, unamwekea kwa hiyo area. Hii towel yenye si nzito unaweka kwa hiyo area. Then you take another towel. Watu wawili hawajafika.
Watu wawili, we need new people, new people.
Okay. So tumesema tunafaa kuwa na gloves ndio tusichomeke. Lakini sasa huwa tuna improvise. Huwa Usikuwe na glove. So ku avoid kuchomeka, see, this is the towel uko nayo, sasa hii ni ile ya pili. Yeah, most of the time mmoja atashika hiyo side hivyo, then mwingine ushike hii side. Then kutakuwa na ule mwenye anamwaga maji, hot water. Kumbuka it's hot water na isiwe ile ina boil unachota kwa sufuria, yani direct hivyo. Hiyo hot, then anamwaga hapa. So ukishika hivi kando, like ina prevent pia wewe usichomeke, juu hiyo maji ni moto na una glove. So wanamwaga tu hapa for a area yenye unaacha hii space. Juu unafaa pia kusqueeze. Unafaa kusqueeze hii towel isikuwe na maji. Ya, inafaa ikuwe moto na juu itakuwa na some steam. Yeah, then after ameweka hivyo maji utai squeeze. Yeah. Ukisha squeeze, make sure haina maji inadondoka. Una squeeze vizuri. Then ukisha squeeze vizuri, hiyo part ya heat juu ni moto. Yeah, hiyo steam sasa hivyo venye kwako moto. Si tulikuwa tumemwekea hivi. Hauwezi mwekea ina skin hivyo tu direct kwa skin. You need to have this first towel, then uweke. Sasa hii ni moto sana lakini inafaa hot water. Sijui inaweza shika hivi. Inafaa hot water, then unaongeza kwa hiyo yenye ulikuwa umewekea kwa skin. Ukishaongeza hiyo, then unachukua ile towel yenye ilikuwa nzito. Ile towel nzito unafunika juu. Then who can tell us the reason why tunafunika hapa? Eh?
To retain that heat.
Yeah, thank you. To retain the heat. So unaweka una retain your heat. Then remember you need to talk to this patient. Usikuwa unatibu tu mtu umenyamaza. Unaweza fanya juu hii heat inaweza kuwa mingi, ianze kumchoma ile ya kumchoma ya serious. So if hiyo mgonjwa atakuwa na complain, you can do this. Unaweza inua kidogo then unarudisha. Juu unaweza assume na kumbuka unamchoma. So patient pia anafaa ku communicate. You also communicate. Unafanya hivyo then unatoa. After that unafanya this at least maybe 5 times. Ikisha hiyo heat tena ikishaishaisha, unamwaga maji tena hivyo, unakamua. Hii side mtu mmoja hawezi fanya hivyo, at least unakuwa na kuna kusaidia, then unaweka kwa mgonjwa hivyo kwa skin hivyo, alafu unaendelea. Thank you. Yeah.
I have a question, ni skin direct ama skin hivi na nguo?
Hapana, si nguo, that's why tunaweka hivyo. Asiati ameweka nguo unaongeza iko nguo yake. Anafaa kutoa nguo. That's why niliwaambia hapa sasa nafaa kuwa kwa gent, gent, lady, lady. Hivyo ni hivyo. That's why imagine una treat mtu back. You are a gent, and she's a lady. Anafaa kutoa blouse. Sasa mko sure mtakuwa mnafanya treatment?
Kwanza ndio
Eh? No, haiwezi, hiyo haiwezi. Ama chest, anafaa umfanyie chest fomentation. Atoe blouse ufanye chest. Haiwezi. Yeah, so hiyo rule unafaa tuishikilie kabisa. Yeah. Unless people were married.
Yeah.
Lakini hiyo wapoa no. Hiyo hapana. Yeah, it's that way. So I think mmeona vile tunafanya fomentation.
Kabla uendelee, naweza kuuliza swali?
Then yes,
So during maybe back fomentation ndio. Yeah, after nini sasa after umeshafanya back fomentation, sometimes unaweza pata that wana apply ile oil, hiyo inaitwa castor oil.
Kama
Yeah, wana apply that oil kwa mtu, then wanafanya massage hizo So what is the essence or the use of that oil?
Yes. What's the essence of olive oil ama castor oil? After umefanya fomentation, okay, before mjibu, wacha niseme hii kwanza. As you do your fomentation, kulikuwa mahali na cold towel. Kwenye mlikuwa mnaandika kuna cold towel mahali. Yeah. So that cold towel, ukifanya hiyo fomentation, yeah, unaweza tumia hiyo pia cold towel kumwekea. For example, sasa unaenda in shift, ukiweka hiyo cold towel unamwekea kidogo, unaweza pata hiyo heat ilikuwa mingi, so you also put that cold towel for 30 minutes to 30 seconds, 30 seconds to 1 minute. Yeah, like umweke hapo for long kidogo tu, 30 seconds or 1 minute, then unatoa, unaenda back to hiyo hot one. Sawa sawa. Yeah, and make sure when you finish umalize na cold. Mbona tumalize na cold, hiyo cold? Anyone? Mbona when tukifanya hivyo, tukitumia hot na cold, tumalize na cold? Okay, we are supposed to, yes.
I think ita regulate the temperature. Ilikuwa imepanda sana, hiyo cold ita regulate hapo.
Yeah, thank you. Yeah, tuna pia we have to use cold to close the blood vessels. Sawa sawa. Yeah, unamaliza na cold to close the blood vessels. Hiyo ndio inasaidia kumaliza na cold. But hiyo cold si inakaa sana, 30 seconds to 1 minute. Ukuwe a good timekeeper. Yeah, hapa pia inahitaji tukuwe timekeeper. Mwenye tujui keep time hapa tunafaa tujue keep time. Yeah, swali ya hizi. Why mtu akimaliza tunapaka olive oil ama castor oil?
Blessed assurance, Jesus is mine. Yeah, ukiangalia kwa olive oil, olive oil yenyewe iko na benefits zake na castor oil yenyewe pia iko na benefits zake. So it's another remedy. It's another remedy. Alafu why massage? So the main essence ya kuweka kutumia oil, let's say olive ama castor, ni for massage. Unajua massage huwezi fanyia tu mtu massage na mkono tu kafu peke yake. Mnanipata? So ni kuwe you soften the skin, umfanyie massage vizuri. The essence of this massage ni massage pia ni a form of treatment. Mnanipata? Maybe kama ni back pain, umeshafanya hii ndio ulevelize sasa ile hiyo nini yote heat yenye imekuwa concentrated hapo, you now regulate it ama ku normalize it na massage. Ndio hizo, let's say, the nerves ama tissues zi align. Mnanipata? Tissues zi align kwa mwili ndio healing ikuwe haraka. So the main point ya hiyo castor peke yake iko na its benefits. Castor ina penetrate kwenda ndani. In case inapatana na any cramps ama balls ama any place yenye kulikuwanga na growth yoyote kwa mwili, ina break those growths. Umenipata? That's the main function ya castor oil. Na hizo zingine mtafute their benefits, they will help you as well imekuwa used.
Okay, thank you. Amejibu vizuri. Pia kutumia hiyo olive oil ama castor ina depend na the level huyu mgonjwa anagonjeka aje. Yeah, pia ita lead to utumie hiyo castor ama after hiyo ingine utumie castor ama olive oil. Yeah. Yes, Vincent.
Question.
Yes.
For a man, it's simple. I know I can just place over the chest when I want to do the fomentation. For a lady, for purposes of clarity, should it be beneath the breast or above the breast? Or how should I place it for this patient?
For the sake of our In the future, tutapata kusaidia.
Okay, tumia castor kweli uko 99 others. Yeah, so for a lady, see, ladies wenyewe wanajua vizuri, but sasa unaweza weka hapa juu ama Weka hapa hivi. Umeona? Yeah.
Na hapa chini kama ni lips ziko na shida, kama ni lips ziko na shida, you can put it beneath, cover the place.
Yeah. But kwa chest hope umeona chest, ukiangalia body ya ladies yenyewe tu inakuonyesha venye unaweza weka, so yeah. Yeah. I think we are okay. Then another question for fomentation. I think tumeona vile tunafanya, tumeona precautions and the procedure and what we need. Yeah. Another question there before tutoke hapo. We are okay there? Okay, so tunaenda kwa ingine, contrast bath. Contrast bath hii ni Brian alikuwa anatuelezea. Contrast bath, it involves alternating immersion of a body part in hot and cold water. You na alternate hot and cold water. Contrast bath, and don't confuse. Sometimes ukikuko when we are for permission, wanaweza pata wamekuandikia hapo fomentation. Okay, there are some people usually consult, kuna wale consultation wenye wameenda you know that process. Then mgonjwa anafika kwako, umemwandikia fomentation, then una confuse, unamfanyia contrast ama cold hot compress ama yeah. So you need to master this. Zinakaa same but they are not same, they are different. So you need to master them and know how to apply it and when and where. Yeah. So why we do contrast bath? Stimulate blood flow. Si mnaona ni kama hizi vitu zinafanana tu. Yeah. So kuna kama kule swali ya Alphonse, huyu mgonjwa mwenye haizi fanya hiyo ingine na kuna same issue na hii kan. Yeah, unaweza fanyia ingine. Then reduces inflammation. It eases pain. Yeah. It eases pain. Then after that, it promotes healing. Yeah. So it stimulates blood flow, reduces inflammation, eases pain, then will promote healing. Yeah, what's needed ama material needed to be used in contrast bath? We need to have two buckets, one for hot water and the for cold water, because we are going to alternate hot and cold. Yeah, we need also to have hot water, hiyo maji moto yenyewe na hiyo maji cold. Then thermometer, hiyo si tumejua ni ya temperature. Yeah, hapo kwa thermometer tukimaliza tunajua how to improvise. Then time, unakuwa na watch kuangalia time. Then blanket. Yeah, unafaa kuwa na blanket to keep the rest of the body warm, especially for foot treatment. Kama unafanya contrast kwa miguu, unafaa kuwa na blanket. Yeah, it keep the body warm. Yeah. Then yeah, so after umekuwa na hizo vitu, then unafaa kuanza kufanya treatment. Na hiyo unafanya 3 to 5 cycles, like 3 to 5 cycles. And as I have told you, when we are doing cold and hot, we finish with why?
Close the blood vessels.
Yeah, close the blood vessels. So when you do hot and cold, make sure you finish with cold. Yeah, you can do 3 to 5 cycles. Yeah. Then for fomentation nilisahau kuambia, you do it 3 minutes to 5 minutes hot. Then hapo kwa cold ni 30 to 1. Yeah, ni kama 30 to 1, 30 seconds to 1 minute. But kwa hot ni 3 to 5 minutes. Yeah. Then the rules remains, you communicate with your patient, ujue venye ako. So hapa kwa cold, hapa kwa contrast bath, yeah, inatumika kwa watu wenye wako na arthritis and joint pain, hand and foot pain, chronic swelling or inflammation, yeah, sprains and strains. Sprains and strains. For ladies wenye walikuwa Monday, alo, unajua sprains and strains. So anyone to explain for us sprains and strains, because hii contrast bath tunafaa tufanye kwa mtu ako na sprain na strain.
Na hatujui sprain and strain, what does it mean? Anyone help us? The students were there also. Let me assume like wako hapa ku attend Alo Monday. Yes, please.
A sprain is a twist or stretch on the ligament, and a strain is a stretching or twisting on muscles or tendons.
Yes. Umesikia? Ongeza sauti.
To explain, a ligament is a connective tissue that connects bone to bone. For example, at a joint, they usually look at the joint, but at a joint we have lower compartment and the upper compartment in layman's language. So what connects those bones is the ligament. So if this ligament suddenly twists, that is a sprain. Then a strain is the twisting in the muscles or tendons. Tendons are the connective tissues connecting the muscles to the bones.
Thank you. Umesikia? Yeah, so hiyo ni strain na sprain. So mgonjwa ako na those will be consulting patients, ukipata mtu anakuelezea, so you know from the disease, you know the treatment. So there are also some cautions in contrast bath. Do not use contrast bath in the patient that has poor circulation. Poor circulation, yeah. Then open wound or infection, severe heart conditions, fever or acute inflammation. Or when you use in fever or acute inflammation, use under supervision. Yeah. Because you use under supervision, but for the others, usifanye. So when you are consulting someone as akueleze, then you know from there. That's why you're supposed to know where it's supposed to be used and where it's not supposed to be used. Okay. Yeah. Because some treatments you may be using them to treat this disease, but does not treat this disease. Then unapata mtu mmoja akona affected na maybe akona fever, at the same time akona diabetes. So hiyo ina cancel contrast bath. Yeah. And diabetes tumeona most hizi vitu moto moto, contrast foot bath fomentation for diabetes is no. So let's go and do research. Mbona watu wa diabetes hawafanyiwi contrast foot bath na nini fomentation? Yeah. Okay, so how to do? Si tumekuwa na vitu mbili, tumekuwa na maji baridi na maji moto, then we are alternating, and it's 3 cycles to 5 cycles. 3 cycles to 5 cycles. Yeah, akiweka kwa una alternate. Alternate inamaanisha akiweka kwa moto, akitoa anaweka kwa baridi. Hivyo ana alternate moto, baridi, moto, baridi, but make sure amemaliza na baridi. Yeah, the reason we have them. Yeah, you start with hot water, then you switch to cold water, then you alternate, but make sure you alternate with hot water. Usianze na baridi, anza na moto, then finish with cold water. Yeah. Then after finishing, you dry the area with a clean towel. You dry with a clean towel. Then you keep the body parts warm and covered. Then the patient rests for at least 15 minutes after the treatment. Ukisha treat mgonjwa, make sure amerest for at least 15 minutes. Usimalize treatment then aanze kutembea ama kufanya some other things. Make sure the patient has rested for 15 minutes. That's contrast bath. Yeah? I think hiyo pia hatuta nini, hatutaonyesha, but because inategemea ni wapi ndio iko na shida, so hatutaonyesha hiyo pia. Yeah. So how many minutes remaining? Imeisha. Okay, so because imeisha, nilitaka tu kuongelelea hapa hot compress na cold compress, but I think I'll just read through them. We'll go and go through it. Hot compress na cold compress. Tatu niwasomee if you can write, you can write because time imeisha. Hot compress is the application of warm or hot moist heat to an area of the body. Yeah. It benefits increased blood flow, it relaxes muscles, soothes pain or stiffness.
Yeah, and when to use hot compress, when someone has muscle pain or stiffness, chronic pain, arthritis, boils, and the reason why tunatumia kwa mtu wa boils, ina bring pus to surface. Pus, unajua pus ni nini? Buza, ina bring pus to surface. So you use hot compress kwa mtu ako na boils so that it can bring pus to surface. Then, hey, wasichana, menstrual cramps. Leo umepata dawa, mtu atailia cramps. Yeah, then never apply a hot compress to a free injury. Yeah, like kama ile yenye tu injury yenye iko tu hivyo, usiapply hot compress, inaweza worsen hiyo swelling. Yeah, so injury iko tu hivyo usiapply hot compress. Then materials zinahitajika ni warm towel, yeah, hot water bottle. Yeah, hot water bottle mostly for, unaweza tumia hiyo kama maji iko kwa chupa moto hivi, unaweka kwa that area. Unaweka kwa that area, yeah, vizuri kwa that area tu hivyo. Yeah, then cold compress, application of cold material to an area of the body. Purpose yake ni to reduce swelling. So hot ni hot, then cold ni cold, as the name go. Slow bleeding, it slows, kwa slow bleeding unafaa utumie, slow bleeding unafaa utumie cold compress. Then inatumika kwa acute injuries kama sprains, wametuexplainia, strains na bruises. Then swelling, nose bleeding, kuna nose bleed, unatumia cold compress, una apply at the back of neck. Back of neck ni wapi? Oh. Yeah, then headache or migraines, fever. Alafu kwa fever una apply hapa. Kwa fever ni hapa, then kwa nose bleeding ni huku. Yeah. Then effect, it reduces inflammation and swelling, numbs the area and reduces pain. Yeah, it narrows blood vessels, narrow blood vessels. Material, cold damp towel. Then you can use a bag of frozen vegetables. Yeah, hizo zenye ile baridi kabisa, but huwezi apply hivyo direct. Unaweka kwa kitu kama cloth. Unaweka kwa cloth, then unaweka kwa hiyo area. Yeah. Kama ni hapa, kama ni yeah, unaweka kwa cloth then unaweka kwa hiyo area. Yeah, avoid direct light on skin. Yeah, unaweka kwa cloth vile tumesema. Then time is 15 to 20 minutes or 10 to 15 minutes within 48 hours of injury. Hiyo ni time ya cold compress. Yeah, pia na hot unafanya hivyo. So unakuwa na hizo cold things, then you do cold compress. So unafaa kuweka ku do the right thing at the right time. Like kama mgonjwa anasuffer this, usiende kwa mgonjwa anafaa kuwa hot foot bath, then unaenda kumfanyia cold compress. Yeah, make sure you know these things ndio ukuwe easier to identify which treatment are you supposed to use in this hydrotherapy, which one are you supposed to use. Yeah, and water is a very powerful remedy. Yeah, kuanzia tu kwa kuoga, kwa kukunywa, it's a very powerful remedy, and you have learned. So I don't know if there's a question or comment kwa hizo vitu. Yes, Lavender.
Swali. What is the chemistry of contrast bath in sprain?
In sprain.
Yeah.
What's the chemistry of contrast bath in sprain? Yes, that's a question. Another question? Yes, so you can answer that question. What's the chemistry of contrast bath in sprain? Vinny explain sprain. Yes, Vinny.
I want to answer, and it cuts all across for all these procedures we've been using.
Yes.
Remember, one of the techniques in which these methods reduce pain is by relaxation. No pain simply, our brains for anything which is maybe necessarily compression in the muscles, compression in the joints, compression in even in the nerves, The brain translates this one as pain and as headache. So when we have water contrast, it brings relaxation. So when we relax it, then the brain now translates it as normal. So in sprains, to be precise, when we have that twisting, the best remedy is to ensure that it rests. You ensure that you apply contrast that is hot and cold. It's going to bring relaxation, and that relaxation is going to bring, when the temperatures are cool, are going to bring the contraction of the muscles which have been twisted. I talked about stretching and twisting. So if it's contracted and it's relaxed, it gets back to the normal structure.
Yeah, thank you. Are you satisfied? Yeah, so as we started, tulikuwa na types of hydrotherapy, but we have just covered a little. I'll go and share notes. I'll share some PDF of the same. Sikutaka kushare before the study because I know you people. Mngekuwa sahi hamsikizi. So I wanted us to learn first, then I come and share. I'll share with you just other fomentation, maybe sitz bath and others, so that you go through them to keep, so that unajua ukilearn mwenyewe utaelewa vizuri. So I'll share, then make sure you learn. Yeah. If there are questions, you ask. Kwa group watu maswali huwa inajibiwa, so just ask. Yeah. It's not like other groups. Tena nimekuwa kwa groups mingi na groups si chache ndio wanajibu maswali. Hata group ya Aloes siku hizi tunajaribu kujibu maswali, but kwa kitambo kitambo ilikuwa ndio mtu ajibu swali, pengine unaweza uliza na ukose jibu. So ask questions if you have questions on the same. Yeah, don't do, usiende kuua mgonjwa. Yeah, consult. If you don't know, just consult. If you have forgotten a process, consult. It's good to consult than to do a mistake. Are you together? Yeah, so thank you for listening. Thank you for coming. I know we have learned a lot, and may God help us. The purpose of, we were not supposed to be sick, but now, because of sin and we also neglect the laws of health, you find sometimes we are just sick, but the purpose of God was not that we become sick, but He also gave us remedies that can cure our diseases. So I think I've finished. We'll pray to end there. Tuombe. Nashukuru Mungu wetu, ni wewe umetuongoza Jehova. Asante kwa uongozi wako katika kusoma. Umekuwa pamoja nasi, umetusaidia Jehova. Yale ambayo tumesoma, tukacha kwamba tuweze kutumia, tuweze kuenenda, tuweze kutibu wagonjwa kama vile uliponya wagonjwa. Pia nasi kupitia kwako tunaomba ya kwamba kwa dawa ambazo umetupa tuweze kutibu wagonjwa, tuweze kupona katika jina lako. Asante maana kwa mwaminifu, endelea kutuongoza pamoja nasi, endelea kutukirimia afya njema, endelea kutubariki katika kila hali. Yale ambayo bora tuweze kutuombea, tunaomba nikiamini katika yule Bwana mwombezi wetu.